Wanashangilia sikukuu ya ukombozi wetu.
Banezererwa umunsi mukuru yo gucungurwa kwacu.
Mimi niliwaza ni nini nitasema leo,
Natekereje ngo nikavuga kuri uno munsi wa none,
maana wahubiri waliotangulia tangu siku ya tano
kuko abigisha batangiye kuva kuwa gatanu
na siku ya sita wametuandalia mengi tena mema yanayoburudisha mioyo yetu.
no kuwa gatandatu badutegurije byinshi kandi byiza bihembura imitima yacu.
Wakati mmoja walituonyesha masikitiko ya Bwana wetu Yesu Kristo, walituonyesha huzuni, walituonyesha nguvu za msalaba na jinsi aliweza kusimama kidete akashinda.
Igihe kimwe batweretse imibabaro y'umwami Yesu Kristo, batweretse agahinda, batweretse imbaraga z'umusaraba, nuko yahagaze yemye aranesha.
Nilifurahia kwa neno hili.
Nanejeje kuri iri jambo,
Hakuna neno ambalo limemshinda Yesu.
nta jambo na rimwe ryananiye umwami Yesu.
Katika bustani ya Getsemani alishinda, alivumilia mateso, maumivu na majeraha.
Mu gashyamba k'i Getsemani yaranesheje, yihanganiye imibabaro, imibabaro n'ikomere byose.
Hakuna hata fasi moja tunaweza kusema kwamba alishindwa.
Nta jambo na rimwe Yesu ngo yaraneshejwe.
Haleluya, tumuinulie mkono.
Haleluya, tumurengereze amaboko twese.
Haleluya.
Haleluya.
Ikiwa watu wanapita hapa, ninaona wanarukaruka, acha warukeruke, ni kwa sababu walipata ukombozi.
Niyo abantu batambuka hano mukabona basimbagurika, reka basimbagurike, ni kuko babonye gucungurwa.
Ukombozi kupitia damu ya Yesu iliyokuja kwetu, tukakombolewa, tukaitwa wana wa Mungu.
Gucungurwa kwavuye mu maraso ya Yesu byaje kuri twebwe, turacungurwa, twitwa abana b'Imana.
Acha niwaulize hivi, neno ndogo tu na tuingie katika neno lake.
Reka mbabaze gutya ngo ijambo ritoya gusa kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana.
Nilisikia waimbaji wakiimba, kaburi lake lilikuwa wazi.
Numvise abaririmbyi baririmba ngo imva yiwe irarangaye.
Je, ni kweli?
Mbese ni ukuri?
Ikiwa tunashuhudia sisi wote, tutie mkono juu.
Niba tubihamije twese, turengeze amaboko.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Sikia nikwambie, kuna ushuhuda ulioshuhudia kwamba ni kweli ni malaika aliyewatokea wa mama Maria Magdalena na Maria mwingine.
Umva nkubwire, hariho abahamya bahamije ngo ni ukuri, ni marayika wa mbere wabonekeye barya ababyeyi Mariya na Magadalena na Mariya wundi,
Hawa ndio waliotangulia kufika kwenye kaburi la Yesu.
abo nibo bageze ku mva ya Yesu bwa mbere.
Haleluya.
Haleluya.
Na mara moja malaika aliwatokea, ikawa chanzo cha kujua kwamba alifufuka halisi.
Marayika arababonekera, byo bwa mbere kumenya yuko yazutse ariho ni muzima.
Na Bwana atubariki.
Imana iduhe umugisha.
Amen.
Haleluya.
Tusome neno letu.
Dusome ijambo ry'Imana.
Mimi sitasema mambo mengi, maana wahubiri wetu,
Ndavuga amagambo menshi kuko abavuga butumwa benshi,
mapastori wetu na wainjilisti wetu waliotutangulia, Bwana awabariki, Bwana awazidishie, kwa maana wamefanya utafiti wote, waliweza kutukusanya wakatuweka kwenye msalaba.
abaseri bacu n'abavuga butumwa batubanjirije, Imana ibahe umugisha, Imana ibongerere uko bagize ubushakashatsi bwose, baraduteranije badushira ku musaraba.
Tusome ni Injili ya Mathayo 28 na haya yake ya kwanza.
Dusome ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo 28 n'umurongo wa mbere,
Inasema kwamba
bivuze gutya ngo:
hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya Jumaa, Mariamu Magdalena na Maria yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni muone mahali alipolazwa.
nuko umunsi w'isabato ushize, umuseke wenda gutambika, marayika Mariya Magadalena na Mariya wundi baja kureba igituro. Habaho igishitsi cyinshi, kuko marayika w'umwami Imana yari yamanutse avuye mu ijuru, abindura ca gitare acicaraho. Ishusho yasaga n'iy'umurabyo, imyenda ye yeraga ku rubura. Babarinzi bamubonye bagira ubwoba, bahinda umushitsi, Basa n'abapfuye. Ariko marayika arababwira abagore ati: mwebweho mwitinya, kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe. Ntari hano kuko yazutse kuko yavuze. Nimuje murebe aho Umwami Imana yari aryamye. Nimugende vuba mubwire abigishwa be yuko yazutse, kandi azababanziriza kuja i Galilaya. Iyo ni ho muzamubonera. Dore ndabibabwiye. Amen.
Haleluya. Nimesema kwamba nitasema maneno machache tu yanayodhihirisha kufufuka kwa Yesu.
Twavuze ngo turavuga amagambo makeya gusa biboneka byerekana kuzuka kwa Yesu.
Na ninajua wakati muda mwingi unayobaki
Ndazi ngo umwanya muremure usigaye
ni kwamba leo mtaimba nyimbo nyingi, nyingi sana mukishangilia ushindi wa Bwana Yesu.
nuko muririmba indirimbo nyinshi cyane mugenda kureba intsinzi ya Yesu.
Mimi nitashuhudia mambo machache yale yaliyotendeka yakishuhudia kwamba alifufuka.
Nje ndahamya amagambo makeya yabaye ahamya yuko yazutse,
Na baadaye mtapata wakati wa kuweza kumtukuza Mungu.
na hanyuma murabona umwanya wo guhimbaza Imana.
Tumesema kwamba malaika ndiye aliyekuwa wa kwanza, aliweza kushuhudia mambo yaliyotokea.
Twavuze yuko marayika yabaye uwa mbere, yahamije ibyabaye.
Wamama walikuwa na huzuni, walistahili kuona mahali alipolazwa.
Abagore bari bafite agahinda, bari bakure ngo wenye aho yari aryamye.
Na ukiangalia wamama, hakika wamama wana moyo wa huruma.
Aha urebye ababyeyi b'abagore, abagore bagira umutima w'imbabazi.
Wamama hawa ndio waliotangulia kwenda kuona kaburi la Yesu, ndio hao walioleta habari.
Abagore nibo bagiye kureba imva ya Yesu, nibo bazanye amakuru,
Maana malaika aliwaambia, enendeni mkawaambie kwamba amefufuka.
kuko marayika avuga ngo nimuje kubwira yuko yazutse.
Wamama tena ndio walioandaa manukato ili waende kupaka mwili wa Bwana Yesu.
Abo bagore kandi nibo bateguje ibihumura neza kugira ngo baje gusiga umubiri w'umwami Yesu.
Ukiangalia utofauti wa mama na wa baba,
Iyo warebye itandukano ry'ababyeyi b'abagore n'abagabo
inaachana kabisa.
biratandukanye cyane.
Wababa ndio walishika marungu na mikuke
Abagabo nibo batoye imipanga n'ibindi byo kumwica kugira ngo bice Yesu.
ili waue Yesu. Hakuna mwanamke aliyeua Yesu isipokuwa wanaume.
Nta mugore wishe Yesu, bitari abagabo gusa.
Nilisikia mtu mmoja alisema kwa wanaume, anasema kwamba mkutano wa Noeli ni wa wamama,
Numvise umugabo avuga ku bagabo, aravuga ngo Noheli ni iy'abagore,
alafu Pasaka ni ya wababa.
ngo Pasaka ni igiterane cy'abagabo.
Asingekuwa huruma ya Bwana, wanaume wangestahili kuangamizwa.
Itakuba imbabazi z'Imana, abagabo bose baba bararimbuwe.
Ukiangalia vizuri mikutano yote wamama walisimama vizuri, lakini wababa hatukusimama vizuri.
Ujye kureba neza amateraniro yose, abagore bahagaze neza, ariko abagabo ntibahagaze neza.
Bwana atuhurumie sana.
Imana itubabarire cyane.
Ingawaje ndani yake mulikuwa siri ya Mungu na utauwa wa Mungu ili akutafute wewe na mimi, tungestahili kuangamia.
Nubwo muri we hariho ibanga ry'Imana no kumenya bw'Imana kugira ngo gushake wowe nanje, tuba twararimbutse cyane.
Wamama mwapige mikono.
Mwakubitira amaboko ababyeyi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Alama ambazo wameonyesha ni za huruma, ni za neema, kwa maana walitenda wanavyostahili kutenda.
Ibimenyetso berekana n'izi mbabazi, n'izi mbabazi, kuko bakoze ibyo bari bakwiriye gukora.
Yasemekana wao ndio waliolia sana, tena wao ndio ambao malaika aliweza kuwakuta, na walipokuwa wakilia malaika aliwatokea akawaambia, msilie, najua yule mnayemtafuta hayumo hapa tena, kwani amefufuka.
Biravuga ngo nibo barize cyane, kandi abo nibo babonekewe na marayika. Ubwo bariko barira, marayika arababonekera, arababwira ati: mutimurire, ngo nzi yuko muhamushaka, ntarahamumva, kandi kera yazutse.
Na ndiye malaika aliyewaonyesha mahali wataenda kumuona.
Niyo marayika yababwiye aho baje kumusanga.
Haleluya.
Haleluya.
Tena tunakuta mara tena
Ubwa kabiri dusanga
Bwana Yesu alijidhihirisha kwa yule
Umwami Yesu yeretse wa mugore
mwanamke ambaye amemponya akamtoa pepo saba.
wa wundi yakuyemo abadayimoni barindwi.
Huyo naye Bwana Yesu alimtokea akajidhihirisha kwake.
Uwo Yesu yaramubonekeye, yiyerekana kuri we,
Na acha jidhihirisha kwake, alikuwa mpendwa wake, kwa maana amemponya mapepo saba.
areka mwiyereke, yari umukunzi wiwe, kuko yamukuyemo abadayimoni barindwi.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura 15 na verse ya 5, hapa tunakuta mwendo sasa.
Iyo dusomye Abakorinto ba mbere ibice 15 umurongo wa 5, aho dusanga kandi cyane
Jinsi Paulo aliweza kusema, aliweza kuonyesha jinsi Bwana wetu Yesu alikuwa akajitokeza akajidhihirisha kwa watu.
Uburyo Pawulo yavuze, yerekanye uburyo umwami wacu Yesu uburyo yazaga abonekera abantu, yiyereka abantu amaze kuzuka.
Biblia inasema kwamba alijitokeza kwa Kefa, tena akaonekana kwa watu tena shara,
Bibiliya iravuga gutya ngo yabonekeye Kefa, abonekera barya 12,
tena alionekana kwa watu zaidi ya 500.
yereka bene data basaga 500.
Hayo ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba wanashuhudia kufufuka kwa Yesu.
Abo ni abahamya babona kuko bahamya kuzuka kwa Yesu.
Hayo yote alikuwa akiyaonyesha, na alisema baadaye alizidi kuwa pamoja nao.
Ibyo byose yariko abyerekana. Yavuze ngo hanyuma yabo yagumye kubana nabo.
Na katika hao Biblia yasema wengine wangali hai
Muri abo ngabo kandi Bibiliya iravuga ngo bamwe muri bo baracyariho,
na wengine walikuwa wamelala.
n'abandi barasinziriye.
Tusemapo ni hiyo wakati alipokuwa akisema neno hilo,
Tuvuga ni icyo gihe Yesu yari kuvuga ayo magambo,
akaonyesha wale ambao wanashuhudia kwamba Yesu amefufuka.
yiyereka abandi bari kubahamya ko Yesu yazutse.
Verse ya 7 utakuta alijidhihirisha mbele ya Yakobo tena.
Umurongo wa 7 usanga yiyeretse Yakobo, kandi
Alijidhihirisha mbele ya Yakobo na mitume wote.
yiyereka Yakobo n'izindi ntumwa zose.
Haleluya.
Haleluya.
Na baadaye yasemekana kwamba Paulo na yeye akasema baada ya haya mambo yote akatokea kwangu mimi.
Hanyuma y'ibyo aravuga ngo, Paulo aravuga ngo hanyuma y'ayo magambo yose aranyiyereka nanje.
Ilikuwa inafanana kama
Byari bisa nkaho
ni mtu ambayo hastahili, ni mtu ambaye ameonekana kwa wakati usio wake.
n'umwana w'icyenda, n'umwana wavutse igihe kitari iciwe.
Paulo akasema mimi sikuwa katika mitume, lakini na mimi alinionekea, alijidhihirisha kwangu.
Paulo aravuga ngo ati jewe sinabanye n'intumwa, ariko nanje yarambonekeye, yaranyiyeretse.
Ndiyo maana watu hawakuelewa, na hata wanafunzi walisita.
Nicyo gituma abantu batasobanukiwe, abigisha baraganganwa.
Bwana aturumie sana.
Haleluya.
Hata leo mioyo ya wengi ingali na sita sita, kana kwamba Yesu hakufa na kufufuka.
Habe nanone imitima ya benshi iracyakekeranya, bakati Yesu ntiyapfuye ngo azuke.
Lakini wanayoamini, waliopokea wokovu wa Yesu, wanaamini kwamba Kristo alikufa na kufufuka.
Ariko abizera, abakiriye agakiza ka Yesu, bizera yuko Yesu yarapfuye, yarazutse.
Naye akasema kwamba
Kandi arakuvuga gutya ngo,
aliona kwamba na mimi nastahili, na mimi akaniita.
aravuga ngo nanje ndakwiriye, nanje mpamagara.
Ni kama mtu aliyepokea wokovu nyuma ya mitume, na aliponiita niliitika mwito, nikatenda kazi ya Bwana.
Niko umuntu wakiriye agakiza nyuma y'izindi ntumwa, kandi amaze kumpamagara, nihampamagara uwo mwitabo, nkora umurimo w'Imana.
Hata mitume wengine walipoona kazi za Paulo walishuhudia wakasema ni kweli amepokea neema, anashuhudia Yesu.
Habe n'izindi ntumwa babonye imirimo ya Paulo barabyemera ati ni ukuri yahabwiriwe ubuntu, arahamya Yesu.
Paulo anasema mimi sikuwa nastahili, maana niliendea
Paulo aravuga ngo ati njye sinari nkwiriye, kuko nasumbuwaga ikanisa,
niliuzi kanisa la Bwana, lakini kwa neema ya Mungu ameniondoa maovu na makosa, akanifanya mtume pamoja na mitume wengine.
nagoraga ikanisa ry'Imana, ariko kubw'ubuntu bw'Imana yambabariye ibyaha, agira kuba intumwa hamwe n'izindi ntumwa.
Na ndiyo maana sisi mataifa tulipata Injili pitia Paulo.
Nicyo gituma twebwe abanyamahanga twabonye ubutumwa biciye muri Paulo.
Huyu Paulo ndiye aliyepeleka Injili kwa mataifa.
Uyu Paulo ni we wajanye ubutumwa mu banyamahanga,
Ikiwa leo tunacheza ni kwa sababu Injili ilitufikia tukapata kujua kuokoka.
niyo none tubyina nuko ubutumwa bwatugezeho tumenya agakiza.
Biblia inatuambia kwamba Yohana aliandika akisema, kwa maana jinsi hii
Bibiliya avuga ngo, Yohana yaranditse avuga ngo kuko
Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Imana yakunze abari mu isi, byatumye atanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera ntarimbuke, ahubwo agire ubuzima buhoraho.
Haleluya.
Haleluya.
Tumesamehewa, tumesamehewa, tumesamehewa.
Twarababariwe, twarababariwe, twarababariwe.
Sisi si wenye dhambi tena, sisi tu watu huru.
Twebwe ntitukiri abanyabyaha kandi twebwe turi imbohore.
Na ndiyo maana tunaweza tukaimba
Nicyo gituma twaririmba
tu watu huru, huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu, kisima
tuhuru kweli neno la kisima
Tabasamu, ikiwa tunaimba na kucheza, ni kwa ajili ya huu ukombozi.
Niba dukeye, niba turirimba tukabyina, ni hejuru y'uko gucungurwa.
Bwana alituhurumia akatuondolea dhambi zetu na laana, kama vile waliweza kutuhubiri, tukaitwa wana wa Mungu.
Imana yaratubabariye, adukuraho ibyaha byacu byose n'umuvumo kuko batwigishije twitwa abana b'Imana.
Ndugu, jueni kwamba tumefunguliwa katika vikamba, sisi ni wana wa Mungu.
Rero tumenye yuko twabohorewe mu migozi, twebwe turi abana b'Imana.
Yesu aliendelea kujidhihirisha mbele ya mitume yake.
Yesu yakomeje kwiyereka izindi ntumwa ziwe.
Ukisoma katika Luka 24
Luka, dusomye Luka 24,
tutakuta mambo aliyoyafanya Yesu.
dusanga Yesu ibyo yakoze ari kumwe n'aba bandi biwe babiri.
Yesu alitenda miujiza na maajabu.
Yesu yakoze ibitangaza n'ibimenyetso
Katika siku zile alikuwa akijidhihirisha na akaonyesha jinsi alivyo.
muri iyo minsi. Yariko yiyereka, yiyerekana uko ari.
Inasema kwamba alipokuwa watu wawili walipokuwa wakienda Emausi,
Yabosanga yahuye n'abantu babiri bariko baja Emawusi,
inasema walikuwa wakienda wakizungumza, na mmoja alikuwa ni Kilioko, na walikuwa wakizungumza kifo cha Bwana Yesu.
bariko bagenda baganira. Umwe yitwa ngo ni Kiliyopa, baganira hejuru y'urupfu rwa Yesu.
Walipokuwa wakienda kizungumza, walikuwa wakielekea kijiji cha Emausi, na walikuwa na huzuni, walikuwa na masikitiko.
Bagenda baganira urwo rupfu, bariko baja hariya Emawusi, niyo bariko baja, kandi bari bafite umubabaro, bari bafite agahinda.
Baadaye Yesu akawatokea, lakini walikuwa wakifungwa macho.
Yesu arababonekera, ariko ntibamumenya.
Walikuwa wakisema aliyekuwa mfalme wa Israeli, yule ambaye atakayekomboa Israeli, aliuliwa na amekufa, na alikuwa mtenda mema.
Bariko bavuga ati uwari umwami w'Abisiraheli, ujya twari twizeye ngo azaducungura, yishwe kandi yarapfuye, kandi yakoraga neza.
Lakini Biblia inasema kwamba 24 na 25,
Bibiliya iravuga gutya ngo 24 ku 25,
alipokuwa akienda pamoja nao, inasema kwamba alizungumza pamoja nao, akawaambia ya kwamba enye ninyi wasiofahamu, wenye moyo mzito na kutokuamini kwenu, je, hamjua kwamba manabii walisema hii ya kwamba imempasa Bwana Yesu
ajana nabo, yaganiriye nabo, arababwira ati se, ati mwebwe abatamenya, abafite imitima ikomeye kandi mutizera kwenyu, ntimuzi yuko abahanuzi bavuze ibyo ngibyo ngo biramukwiriye umwami Yesu
kuteswa na kurudi katika utukufu wake?
kubabazwa no kuzasubira mu bwiza bwiwe?
Na akaendelea kuwazungumzia, mioyo yao ikafurahi.
Akomeza kubaganiriza, imirima imitima yabo iraca.
Haleluya.
Haleluya.
Na alipokuwa akizungumza nao, wakamwambia, Rabi, twende pamoja na wewe.
Bajya baganira nawe, baramubwira ati mwigisha, burije ngwino turarane nawe, dore ni nimugoroba,
Tazama ni jioni, tulale katika kijiji hiki.
tuje kurara hariya muri kiriya gihe muri muhana.
Na alipokuwa akitaka kuondoka, wakamsihi, naye akawasikia.
Iyo ariko ashaka ngo atambuke, baramwinginga, nawe arabumvira, binjira muri uwo murwa baricarana.
Wakaingia katika kijiji, wakaketi pale. Yesu ilipokuwa saa ya kula,
Umwanya wo gufungura ugeze, afata umutsima arawumanyagura,
akaushika mkate, akaumega na akaubariki, na baadaye akawapa.
arawugasarira, hanyuma arabahereza,
Na walipokuwa akifurahi, mara moja akatoweka.
abanezerwa, iwe araburira aho ngaho.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Hao nao wakafurahi, maana walikuwa na huzuni nyingi, walikuwa na huzuni nyingi, lakini waliweza kufurahi.
Abanezezwa n'ibyo kuko bari bafite agahinda kenshi, bari bafite umubabaro mwinshi, ariko baranejejwe n'ibyo ngibyo.
Walifurahi kwa maana amewatokea, na huzuni ambayo waliokuwa nayo ikaondolewa, wakawa na furaha, wakajua kwamba Bwana Yesu yu pamoja nao.
Banejejwe n'uko bamubonye yababonekeye, n'umubabaro bari bafite urabakurwaho, bagira ibyishimo byinshi, bamenya yuko Yesu ari hamwe nabo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Tena Bwana Yesu kuna agizo ambayo alikuwa akiambia wa mitume.
Hari isezerano yabwiye abigishwa biwe,
Aliwaambia kwamba itakuwa wakati nitakapo fufuka, kuna mahali tutakapokutana na nyinyi, mutakuwa kwenye mlima huko Galilaya, hapo ndipo tutakapoonana na ninyi tena.
yarababwiye ati bizaba bimaze kuzuka, hariho ahandi tuzahurira namwe, muzaba muri ku musozi aho Galilaya, aho niho tuzahurira namwe uwo munsi.
Inasema kwamba ukipenda kusoma uone ni 28 na 16 Mathayo.
28, 17, 6 Matayo.
Baadaye wakapanda kwenda kule, walikutana na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hanyuma y'ibyo bazamuka kuri uwo musozi, bahura n'umwami wacu Yesu Kristo.
Walipomwona wakamshuhudia, wakawa pamoja nao wakifurahi sana, kwa maana wamemuona yule aliyekufa tena amefufuliwa, akifanya miujiza na maajabu.
Bamaze kumubona baramuramya, bagumana nawe aho ngaho banezerewe cyane, kuko babonye uwari warapfuye kandi yarazutse, akora ibitangaza n'ibimenyetso, imitima yabo iraca cyane.
Roho zao zilifurahi sana. Sikia jinsi Yesu aliwaambia.
Umva Yesu ko yababwiye.
Yesu akaambia kwamba
Yesu arababwira ati,
Yesu akaja kwao akisema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka ya mbinguni na dunia, enendeni ulimwenguni mote mukawafanya wanafunzi wangu.
Yesu arababonekera arababwira ati, nahawe ubushobozi mu ijuru no mu isi, ngo nimugende mu isi yose muhindure abantu bose kuba abigishwa banje.
Wale watakayekubali neno wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Abazemera iryo jambo mubabatize mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera.
Haleluya.
Haleluya.
Basi akawapa kazi.
Abahereza igikorwa, abahereza umurimo wo gukora.
Akawapa kazi. Sikia, ikiwa angefanya mambo hayo yote asingepata zile nguvu, kazi yake ingekuwa bure.
Iyo akora ibyo byose ntaba yarahawe izo mbaraga, imirimo yiwe yarabaye ubusa.
Lakini kwa sababu aliwaambia nyuma ya mateso yote, nyuma ya kuchubuliwa na kwa mambo yaliyompata yote, alistahimili majaribu na baadaye akapewa nguvu, akasimama imara, akawaambia, vita nilivyokuwa navyo nimevishinda.
Ariko kuko yababwiye ngo nyuma y'imibabaro yanje, nyuma yo gushenjagurwa no kubyamugezeho byose, yihanganiye imibabaro, hanyuma ahabwa imbaraga, ahagarara yemye, arababwira ngo intambara nari mfite ndayiresheje.
Haleluya!
Haleluya.
Enyi watu wa Mungu, shindana na vita kwa mkono wa Yesu ili uweze kushinda, na utapewa taji la utukufu ukiwa pamoja na mfalme.
Bantu b'Imana, rwana n'intambara muri mukoko kwa Yesu kugira ngo uneshe, kandi uzahabwa ikamba ry'ubugingo ubaye hamwe n'umwami.
Haleluya!
Haleluya.
Akawaambia, nimeshinda mauti na dhambi, nimepewa nguvu, nimepewa mamlaka, na hiyo mamlaka akaipa wanafunzi wake.
Arababwira ngo nanesheje urupfu na kuzimu, nahawe imbaraga, nahawe ubushobozi, n'ubwo bushobozi abuha abigishwa biwe.
Acha niwaambie hivi, mnajua sababu injili inaendelea hata leo ni ule uwezo, ni ule uwezo ambao amewapa wanafunzi.
Reka mbabwire gutya ngo muzi icyatumye ubutumwa bukomeye ni izo mbaraga n'ubwo bushobozi yahaye abigishwa biwe.
Nyinyi ni wanafunzi wa Yesu, hawa ni mitume wa Bwana Yesu wanaotangaza habari njema, wakionyesha kifo cha Bwana Yesu, wakitufundisha kurudi kwa Bwana Yesu.
Namwe muri abigishwa ba Yesu, izi ni intumwa z'umwami Yesu, bamamaza amakuru meza, berekana urupfu rwa Yesu, batwigisha kugaruka kwa Yesu.
Nyinyi ni mitume pahali pa Kristo.
Mwebwe muri intumwa mu cyimbo cya Kristo.
Haleluya!
Haleluya.
Tumepewa nguvu, tumepewa nguvu ili tutangaze habari njema.
Twahawe imbaraga, twahawe imbaraga kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza.
Na nilisikia mwongozi wetu aliyetuongoza katika ibada alisema kwamba hatujijue.
Numvise uwatuyoboye mu gikorwa yavuze ngo ntitwizi.
Enyi waimbaji, enyi waimbaji, nyimbo mlizoimba leo ikiwa zinaambatana na mioyo yenu, hakika tutaenda mbinguni.
Yemwe baririmbyi, yemwe baririmbyi, indirimbo mwaririmbye none niba zikurikiranye n'imitima yanyu, ni ukuri tuzaja mu ijuru.
Waimbaji wa leo, najua kwamba mmeandaa Pasaka vizuri na tulifurahiwa.
Abaririmbyi ba none, nzi yuko mwateguje Pasaka neza kandi twanezerewe.
Mwimbaji anasema kama tuamini Yesu, kama hatufiche dhambi, kama mioyo yetu ni meupe, tutafika mbinguni.
Umuririmbyi yaravuze ngo niba twizeye Yesu, niba tudahisha ibyaha, niba imitima yacu yera, tuzagera mu ijuru.
Haleluya!
Haleluya.
Ni wanani wanaohitaji kwenda mbinguni?
Ni bande bifuza kuja mu ijuru?
Acha tupepee Mungu wetu, yule ambaye tunampenda, yule aliyetukomboa, yule aliyefanya mambo yote kwa ajili yetu.
Tuhereze Imana amaboko yacu. Urya dukunda n'urya waducunguye, n'urya wakoze ibintu byose ku bwacu.
Acha tumpende kwa sababu ndiye aliyetupenda tangu awali.
Reka basi tumukunde, kuko niwe wadukunze bwa mbere.
Sikia ndugu, tuna jukumu.
Umva bene data, dufite igikorwa.
Yesu anasema enendeni ulimwenguni.
Yesu aravuga ngo mugende mu isi yose.
Kuna wengine wanaenda katika ulimwengu huu wakifanya mambo ya ulimwengu.
Hari abandi bagenda mu isi bakora ibyo mu isi.
Bwana atuhurumie sana.
Imana itubabarire cyane.
Enenda kama vile Kristo alivyokuwa akifanya.
Nimugende kuko Kristo yababwiye.
Paulo anasema nimepiga hatua katika hatua za Yesu, nimepiga hatua katika nyayo za Yesu.
Pawulo aravuga ngo nateye intambwe mu ntambwe za Yesu, nageze ikirenge mu cya Yesu.
Enyi waamini, na nyinyi mpige hatua katika nyayo zangu.
Namwe abizera nimujire igihe mu cyanje.
Hii ni wakati wa kufundisha, wa kuhubiri habari njema, tukiambia watu kurudi kwa Yesu.
Uyu ni umwanya wo kuvuga ubutumwa bwiza, tubwira Abantu kugaruka kwa Yesu.
Neno la Mungu linatuambia kwamba naja upesi sana na ujira wangu kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yako.
Ijambo ry'Imana ryavuze ngo ndaza vuba cyane n'ingororano zanje kugira ngo mpembe umuntu wese k'ibyo yakoze.
Haleluya!
Haleluya.
Roho yako inakushuhudia matendo yako ni ipi, wafanya kazi gani?
Umutima uraguhamiriza, imirimo yawe ni iyihe? Ukora uwuhe murimo?
Wachungaji, muna jukumu kuonekana kuwa kielelezo mbele ya hawa mnaowaongoza.
Bungeri mufite igikorwa kuba icyitegererezo imbere y'abangaba muyobora.
Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu mpendwa katika imani, anamwambia kwamba asiwe mtu yeyote atakayedharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waamini wote, kwa matendo yako, kwa mwenendo wako, yafanane na jinsi unavyofanya.
Pawulo abwira Timoteyo mu kwizera, aramubwira ngo ntihakagire umuntu uwo ari we wese uzasuzugura ubusore bwawe, ariko ube icyitegererezo mu bizera bose, mu mirimo yawe, mu kugenda kwawe, uzibase nuko usa nawe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Acha niseme hivi, vijana wetu waimbaji, vijana wetu waimbaji, je, jinsi mnavyoimba kwa sauti nyororo ndivyo ilivyo mioyo yenu?
Reka tuvuge gutya ngo abaririmbyi bacu b'abasore, abasore bacu b'abaririmbyi, mbese uko muririmba n'amajwi meza niko imitima yanyu isa.
Ikiwa ni hivyo, Bwana atukuzwe na mbarikiwe, muendelee kutenda kazi ya Bwana.
Niba ari uko, Imana ihimbazwe kandi mugasanirwe, mukomeze gukora umurimo w'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Wa mama,
Babyeyi,
nadhani kama hii Pasaka ya leo mmeandaa nyimbo vizuri.
ko ndabona ngo Pasaka ya none mwateguye indirimbo neza.
Ikiwa mioyo yenu inaambatana na jinsi mliimba leo, mlitangaza habari ya Yesu, mlisema kifo cha Bwana Yesu, mmemzika kuzimuni, mmemfufua, mmemfanya yuhai milele hata milele.
Niba imitima yanyu ikurikiranye n'uko muririmba, mwamamaje amakuru ya Yesu, mwavuze urupfu rwa Yesu, mwamuhambye mu kuzimu kandi mwamuzuye, mwamugize yuko ari muzima iteka ryose, mugasanirwa ababyeyi b'abagore, mukomeze gukora umurimo w'Imana, muzahembwa basi nimudacika intege.
Barikiwa waimbaji wa mama, endelea kutenda kazi ya Bwana. Mtapokea taji msipozimia moyo. Haleluya.
Haleluya.
Watumishi wetu wa baba, mnaotuongoza, mna jukumu kuu kuwa vielelezo, kutenda yale yanafaa, yale yanastahili.
Bakozi bacu, bagabo, abatuyoboye, mufite igikorwa kuba ibyitegererezo, gukora bya bindi bikwiriye, ibikwiriye,
Hata ukiwa mtoto mdogo mwenye kuomba Mungu hana la kuogopa, kuomba kwa fasa.
habe nubwo uri umwana muto, ariko uzushenga Imana ntafite gutinya, gusenga kurakwiriye cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Tuombe sana, tuombe sana, tuombe sana, tuombe sana, tusiingie majaribuni pasipo maombi.
Dusenge cyane, dusenge cyane, dusenge cyane, dusenge cyane, ntitwinjire mu bigeragezwa tudafite gusenga.
Bwana aturumie.
Imana itubabarire.
Sikia niseme neno la mwisho hili.
Reka tuvuge ijambo ryo kurangiza.
Kaini
Kayini
alipata onyo,
yaraburiwe
maana dhambi ilikuwa ikitulia mlangoni kwake.
kuko ibyaha byari uko byitugatuka ku muryango wiwe.
Lakini Mungu akamwambia, ewe Kaini, tazama dhambi mlangoni kwako, ya kufaa kuishinda, na usipoishinda ole wako utaangamia.
Imana ibwira Kayini, ewe Kayini, dore ibyago, ibyaha biri ku muryango wawe, ukwiye kubinota binesha, uzarimbuka.
Je, Kaini alitii sauti ya Mungu?
Mbese Kayini yubashe ijwi ry'Imana, yubashe uko Imana yamubwiye, ariko kuko yari afite umutima ukomeye, yishe mwene se, yishe Abeli.
Alisikia jinsi Mungu alimwambia? Lakini sababu moyo mgumu aliua ndugu yake, aliua Abeli. Dhambi, lakini Mungu alikuwa akimwambia, tazama dhambi nayotea mlangoni.
Imana yaramubwiye ngo dore ibyaha biri ku muryango wawe, isi iratuzungurutse, yuzuye ibyaha n'ibyago, ariko duhagarare twemye.
Dunia inatuzunguka, inajaa maovu na dhambi, lakini imarike. Zabihu yako iwe kama ya Abeli.
Basi ubege nka Abeli, igitambo cyawe kibe nk'icya Abeli.
Zabihu yako iwe kama ya Abeli. Toa zabihu kama ya Abeli, kwa maana hata alikufa, damu yake ingali nasema hata leo.
Tanga igitambo nk'icya Abeli, habe nubwo yapfuye, amaraso yiwe aracyavuga n'ubu.
Haleluya.
Haleluya.
Waamini waendao mbinguni ni wale watendao kazi ya Bwana, ni wale wanaofanya mapenzi ya Bwana.
Abizera bariko baja mu ijuru nibarya bakora umurimo w'Imana, nibarya bakora ubushake bw'Imana.
Bwana atuhurumie, Bwana atuzidishie, atuvike nguvu za Roho Mtakatifu.
Imana itubabarire, Imana itwongerere, atwambike imbaraga z'umwuka wera.
Acha niwaambie vitu namaliza.
Reka mbabwiye basi turarangije.
Yesu alivikwa nguvu za Roho Mtakatifu wakati alipokuwa katika ubatizo huko Yordani.
Yesu ubwe yambitswe imbaraga z'umwuka wera ubwo yavaga mu mazi muri Yorodani.
Biblia yashuhudia kwamba baada ya kutoka majini mbingu zilifunguka, Roho wa Mungu akamshukia kama ua, akatulia juu ya bega lake.
Bibiliya irahamya yuko akiva mu mazi ijuru ryarakingutse, umwuka w'Imana aramumanukira nk'inuma, aba ku bitugu bye.
Sauti ikatoka mbinguni ikisema kwamba huyu ndiye mwana wangu mpendwa
Ijwi riva mu ijuru riravuga ngo uyu niyo mwana wanje nkunda
ninayependezwa naye, msikilize.
kandi nkamwishimira, nimumwumvire.
Sikia ndugu wangu, Roho huyu aliyemshukia ndiye aliyempeleka huko nyikani, akaenda kujaribiwa.
Umva bene data, uwo mwuka wamumanutseho niwo wamuzamutse, wamujanye mu butayu, aja kugaragarizwa iyo ngiyo.
Shetani alipomjaribu alimshinda.
Satani amugerageje, yaramunesheje.
Wakati alipokuwa akimjaribu, alikuwa akimwambia imeandikwa, imeandikwa.
Igihe yariko amugerageza yaramubwira ngo biranditswe, biranditswe.
Haleluya.
Haleluya.
Abantu bakunda gusoma ibitabo, abantu bakunda gusoma Bibiliya ye n'inkoni ihesha umukristo gukubita ibibazo ndetse n'ibikuri imbere byose, kuko nta kundi ntiyasenze.
Watu wanapenda kusoma vitabu. Watu wapende kusoma Biblia yetu. Basi ni fimbo inayompa Mkristo kupiga shida zote na yale yaliyo mbele zako, kwa sababu hakuomba namna nyingine.
Yazaga amubwira ngo imeandikwa, yamubwira ngo ibyanditswe byera biravuga.
Amesema ya kwamba imeandikwa. Amesema ya kwamba imeandikwa.
Nubwo yamugerageza aho yagira ngo
Ingawaje amemjaribu akitaka kumshinda, ameonyesha utajiri na mambo ya heshima, ariko yaramubwiye ngo ntugerageze Imana yawe.
amwereke ubutunzi, amwereka n'izindi mbaraga, lakini alimwambia usimujaribu Mungu wako. Ndugu zangu, omba sana, tuendelee kuomba, tuzidi kuomba.
Bene data, senga cyane, dukomeze gusenga, dukomeze gusenga mu masengesho
Katika maombi ndiyo aliyowezesha Bwana wetu Yesu Kristo.
nizo zashoboje Umwami Yesu.
Nyinyi waimbaji, nyinyi waombezi, wamama wa kanisa, kanisa lote kwa ujumla, tukeshe kwa maombi, hata tungojee kurudi kwa Bwana wetu Yesu, hata ajapo atuvike taji la ushindi.
Mwebwe abaririmbyi, mwebwe abasenzi, ababyeyi b'ikanisa, ikanisa ryose ku bumwe, tube maso dusenge kugira ngo turinde kugaruka kwa Yesu, kugira ngo naza atwambike ikamba ryo.